Hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuuliza jaria, aina Allah, kwamba Mwenyezi Mungu yuko wapi? Wasema yule jaria kijakazi akamwambia fi sama, yuko mbinguni. Mtume akasema atiqha fa innaha mu'mina, mwache huru, hakika huyo ni muumini.
أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Nukta ya mazungumzo ni hadithi ya hadithu aljariya, hadithi ya kijakazi ambaye aliulizwa maswali na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kijakazi huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Yule kijakazi akasema Allahu fi sama, Allah yupo katika mbingu. Mtume akamuuliza tena, waman ana, mimi ni nani? Kijakazi yule akasema anta rasulullahi, wewe ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii takhriji yake, hadithi inapatikana kwenye Sahihi Muslim, lakini pia na mfano kitabu Al-Umm cha Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala.
Kwanza hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba iko na maneno mingi sana kwa ulama, kuna akwali nyingi sana. Wako baadhi ya ulama akiwepo Al-Imamu Al-Baihaqi anasema kwamba lafdhi hii ya aina Allahu haipo katika Sahihi Muslim. Al-Imamu Al-Baihaqi aeleza ya kwamba lafdhi ya aina Allah haipo katika Sahihi Muslim.
Mpotoshaji anaeleza ya kuwa hadithi hii iko na ila nyingi, hadithi hii si sahihi. Manake watu wanajaribu kutafuta kasoro za hii hadithi ili waseme ni hadithi dhaifu. Kwa nini wanataka kuidhoofisha? Kwa sababu hadithi hii ni kuwa huyu kijakazi amemuuliza Mtume ameulizwa na Mtume kuwa Allah yuko wapi. Kijakazi athibitisha kwamba Allah yupo katika mbingu na Mtume hajamkosoa. Hii ni dalili tosha kuwa Allah yupo katika mbingu. Yale maneno ya kusema Allahu fi kulli makani, Allah yuko kila sehemu, msikitini yupo, bafuni yupo, masokoni yupo, hapana. Itikadi hii si sahihi, bali itikadi ambayo ni sahihi ni kuwa Allahu fawqa al-arshi, Allah yupo juu ya arshi. Na tutakuja kutaja dalili ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema hii hadithi ya huyu kijakazi iko na ila, iko na kasoro, kwa sababu hadithi hii ndani yake limetumika neno aina, na riwaya sahihi ambazo zimepokelewa neno aina hakuna.
Akiwepo Alimamu Al-Baihaqi anasema kwamba lafdhi hii ya aina Allahu haipo katika Sahihi Muslim.
Kwa ushahidi gani? Kuwa wanasema hata Alimamu Al-Baihaqi nuskha, kitabu cha kwanza kabisa alichokisoma cha Alimamu Muslim, Sahihi Muslim, ambayo Alimamu Al-Baihaqi alisoma, hakuona neno aina. Kwa hiyo manake mzungumzaji anataka kuthibitisha ya kuwa Sahihi Muslim ni madsus, imetiwa nongo, imechafuliwa. Kwa sababu ukisoma Sahihi Muslim ya sasa neno aina lipo na neno atashhadina kwenye Sahihi Muslim ya sasa hakuna. Lakini ukweli ni kuwa wanaochuoni hata alimamu Shafi'i rahimahullah Ambaye kwenye kitabu chake Al-Umm riwaya hii iko na asili yake yeye kaitoa kwa Muslim. Kwa hiyo maana yake Alimamu Muslim riwaya aliyopokea ni kuwa ndani ya riwaya hiyo kuna neno aina, hakuna neno atashhadina, bali atashhadina kuna riwaya zimekuja, mfano katika Muwatta ya Alimamu Malik rahimahullah imekuja atashhadina, lakini sio katika sahihi ya Alimamu Muslim.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuletewa yule kijakazi alimuuliza, atashahadina alla ilaha illa Allahu, je, unakubali unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na hakika yangu mimi Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qalat naam, yule kijakazi akasema ndiyo. Qala atiqha fa innaha mu'mina, Mtume akasema mwache huru, yuko ni muumini. Ulama wakasema hili ndio tamko ambalo kwamba lilothubutu, sio tamko la aina Allah. Kwa sababu gani? Wasema kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukiangalia riwaya nyingi, riwaya zote tuseme, hakuna riwaya hata moja ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwatuma watu wakawalingania watu akawaambia kwamba mkifika waulizeni aina Allah. La, riwaya yasema.
Kwa nini haijathibiti? Wanajenga hoja, wanasema kwa sababu mtu kama ataingia kwenye Uislamu haingii kwenye Uislamu kwa kuulizwa maswali haya. Mtu anakuwa Muislamu kwa kutamka shahada. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapowatuma masahaba waende wakalinganie, huwa anawatuma wakalinganie kalimatu tauhid. Mfano, Mtume alipomtuma Muadh ibn Jabal alimwambia innaka ta'ti qauma ahla kitabi, hakika wewe, au innaka satati qauman ahla kitabi au ahla alkitabi, wewe unawaendea watu wa kitabu. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, liwe jambo la mwanzo ambalo utawalingania ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ilikuwa Mtume anapotuma masahaba kwenda kulingania, ilikuwa anawaambia wakawalinganie watu kupitia neno la ilaha illa Allah, lakini sio kuwauliza watu aina Allah, yuko wapi Allah. Sasa maelezo haya ni kuwa anayezungumza maneno haya anatakiwa kuelewa kuwa kwa nini Mtume alimuuliza ule kijakazi aina Allah, kwa nini alimuuliza hivyo? Mtume alipomuuliza ule kijakazi aina Allah, swali hili wanaochuoni wanasema ilikuwa ni sual la ikhtibar na imtihan, ilikuwa ni swali la kumtahini na kumjaribu na kutaka kumjua kuwa je, yule kijakazi ni Muislamu? Ndio maana Mtume akatumia tamko lile aina Allah, yuko wapi Allah? Na yule kijakazi alipoulizwa yuko wapi Allah, akasema Allah yupo katika mbingu. Mtume akasema atiqaha fa innaha mu'mina, muache, hakika huyo ni mu'min. Kwa hiyo hadithi hii ni sahihi, wala hizo ila ambazo zimetajwa, hizo ila si za kweli, bali ni ila ambazo ni dhaifu, dhaufa talibu wal matlubu.
Hatuwezi kuthubutisha aqida kama hii kwa hadithi ambayo kwamba ni ahad, ambayo kwamba alaihi kalam. Hadithi hii ni ahad ambayo kwamba iko na maneno, hatuwezi kuthubutisha aslan min usuli al-i'tiqad, la budda min hadithin mutawatir. Kuthubutisha asli katika usuli al-aqida lazima tupate hadith mutawatir au aya qati'a.
Lakini moja katika ila ambazo zimetajwa kuwa hadithi hii ni hadithi ambayo ni dhaifu, hii hadithi ya jaria ni dhaifu wala haikubaliki. Kwa nini? Wanasema kwa sababu kwanza hadithi yenyewe imepokelewa katika njia ya ahad. Hii hadithi si mutawatir, na Hatuwezi kuthibitisha misingi ya imani, manake hatuwezi kuchukua aqida na itikadi kupitia hadithi ambazo ni ahadi. Itikadi, masala ya imani, masala ya itikadi huchukuliwa, yatachukuliwa masala haya katika hadithi ambazo ni mutawatir. Pia nukta hii si ya kweli, kwa sababu kwanza wanaochuoni wa hadithi wanakubaliana kuwa hadithi ambazo ni mutawatir kwanza ni kidogo, hadithi ambazo ni ahadi ndio hadithi ambazo ni nyingi kupita maelezo. Lakini je, ni kweli hatuwezi kuzifanyia kazi hadithi ahadi? Tukisema hadithi mutawatir ni hadithi ambayo imepokelewa na makundi ya watu, watu ambao hawawezi kuwafikiana kusema uongo. Hadithi hiyo ni hadithi mutawatir. Ama hadithu al-ahadi ni hadithi ambayo lam yajma shuruta al-mutawatir, haijakusanya zile shuruti za mutawatir, ndio huitwa hadithu al-ahadi. Yani mfano hadithi iliyopokelewa na mtu mmoja au watu wawili au watu watatu au watu wanne, hadithi hiyo huitwa ni hadithu al-ahadi. Sasa mashia wao wanasema hadithul ahadi sisi hatuifanyii kazi na hatuwezi kujenga hoja na hatuwezi kuchukua itikadi kupitia hadithul ahadi. Haya maneno si ya kweli, bali shubha hii au maelezo haya mzungumzaji wake anapozungumza mazungumzo haya inaonyesha kabisa kuwa maarifa yake katika ilmu ya hadithi yatakuwa yako chini, lakini pia katika utambuzi wa ilmu musalahul hadithi pamoja na hadithi zake na wapokezi wake. Kwanza tunaporudi katika ilmu ya musalahul hadithi, hadithi ambazo zimegawanywa, maana hadithi ziko na vigawanyo vingi, kuna hadithu hasan, sahihi na nini. Asili ya kuzigawanya hadithi mutawatir na ahadi, asili ya waliogawanya hadithi hii kifungu hiki, yani kuzifanya hadithi kuwa ni mutawatir na ahadi, kuna baadhi ya wanachuoni wasema waliofanya kazi hii asili yake walikuwa ni watu wa bid'a. Lakini je, tujalie, kwa sababu ahadi hata ukisoma vitabu vya hadithi kweli maelezo yapo, wanachuoni wametaja hadithul ahadi na hadithu mutawatir. Lakini sasa tuje katika mahalu an-niza. Je, hadithul ahadi ni kweli haifai kufanyiwa kazi? Maana mzungumzaji asema hii hadithi ya aljariya ni hadithul ahadi. Sasa je, ni kweli hadithul ahadi haiwezi kufanyiwa kazi? Mwanachuoni al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhu ya Sahih Muslim juzu ya kwanza kurasa 130 anasema walam tazalil khulafa'ur rashidun wasairu sahaba famin ba'dihim faman ba'dahum min as-salafi wal khalafi ala imtithali khabari al-wahid. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala asema hawakuacha makhalifa kuanzia Abu Bakari, Umar, Uthman na Ali na waliokuja baada yao, wasairu sahaba faman ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, minas salafi wal khalaf, kuanzia wale salafi wenyewe maswahaba na waliokuja baada yao, ala imtithali khabari alwahid, hawakuacha kuifanyia kazi habari al-ahadi, habari ya mtu mmoja. Yani masahaba wamezikubali na wamezifanyia kazi khabarul ahadi. Sasa leo vipi mtu ambaye si sahaba wala si tabi'i aseme kuwa habari al-ahadi bwana sisi hatuikubali kwa sababu hadithi hiyo Atiqha fa inna mu'mina, hadithu aljariya ni khabarul ahadi, kwa hiyo hatuikubali tena. Ukiangalia hadithi yenyewe inahusu masala ya itikadi, na masala ya itikadi hayachukuliwi katika khabarul ahadi, si kweli. Lakini pia Alimamu Al-Ghazali, hata Alimamu As-Safarini rahimahullahu ta'ala anasema yu'malu bi khabari al-ahadi, itafanywa kazi khabarul ahadi fi waqa'i'a shatta, katika matukio mbalimbali. La tanhasiru, anasema yu'malu bi khabari al-ahadi fi usuli din. Hii ni kauli ya Imamu Safarini, anasema itafanywa kazi khabarul ahadi katika usul, fi usuli din. Na tukisema usulu dini ni kuanzia kwenye masala ya itikadi. Khabarul ahadi itafanywa kazi. Wahaka al-Imamu Ibn Abdul Barri al-ijmaa ala dhalika, lakini pia mwanachuoni al-Imamu Abdul Barri amesimulia na ametaja al-ijma, wanachuoni wamekubaliana kuanzia salaf maswahaba kuwa khabarul ahadi hufanywa kazi na al-ijma'u ni hujja. Al-ijma'u ni hujja. Urudi kwenye kitabu At-Tamhidi cha Ibn Abdul Barri. Kwa hiyo maelezo wanaochuoni kuhusu khabarul ahadi yako mengi tu. Hata wanaochuoni Khatibu al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala asema famin aqwa al-adillati ala dhalika ma dhahara washtuhira ani sahaba, katika moja ya dalili zenye nguvu na zikajulikana kwa masahaba, min al-amali bi khabari al-wahidi, ni kuwa masahaba walifanyia kazi khabarul wahidi. Wa ala khabari alwahidi kana kafatu tabi'ina wa man ba'dahum min alfuqaha alkhalifina fi sa'iri amsarina ila waqtina hadha wa lam yablughna an ahadin minhum inkarun lidhalika wala i'tiradu alayhi. Alimamu Al-Khatib Al-Baghdadi asema wa ala khabari alwahid, lakini pia khabaru alwahid kana kafatu tabi'in, matabi'i wote wa man ba'dahum, na waliokuja baada yao katika fuqaha, fi sairi amsarina, katika miji mbalimbali isiyokuwa miji yetu, ila waktina hadha, mpaka wakati wetu huu, walam yablughna an ahadin minhum, wala haikutufikia kwa mmoja katika wao inkaru lidhalika, kuwa walikuwa wanapinga kuifanyia kazi khabarul wahid. Kwa hiyo masala ya kusema kuwa hadithi hii ni khabarul wahid haikubaliki si maneno ya kweli. Hata alimamu Shafi'i rahimahullah kwenye kitabu chake Ar-Risala, Imam Shafi'i asema lam ahfadh an ulamai almuslimin annahum ikhtalafu fi tathbiti khabari alwahid. Alimamu Shafi'i asema mimi sijui na wala sijahifadhi na wala sijasoma kuwa kuna mwanachuoni katika wanachuoni wa Kiislamu wa zamani kuwa wametofautiana katika kuithibitisha habari ya alwahid. Kwa hiyo khabarul wahid ilikuwa inafanywa kazi tokea zamani. Hata mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani katika moja muhaqiqu Shafi'ia anasema khabarul wahid ambayo imejaa zile shuruti zake inaweza kufidisha ilmu, tofauti na wale ambao wamelikataa hilo. Kisha alimamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala asema minha ma akhrajahu shaykhani fi sahihaihima mimma lam yablughi tawatur, ndani ya kitabu cha Sahih Bukhari na Sahih Muslim, habari nyingi walizopokea si mutawatir, bali hazikufikia haddu tawatur, kama nilivyozungumza mwanzo kuwa wanaochuoni wa ilmu ya hadithi wanaeleza kuwa khabaru ambazo ni mutawatir ni kidogo, Hadithi nyingi ni hadithi ambazo ni ahadi. Kwa hiyo kama tutasema kuwa khabarul ahadi hazifanyiwi kazi, basi nyingi katika ahkamu tutazibatilisha. Lakini pia kama khabarul ahadi haikubaliki, mbona Mtume alikuwa akiwatuma maswahaba wawili, muda mwingine amtuma sahaba mmoja? Alimtuma Madina Mus'ab ibn Umair aende peke yake akalingania. Alimtuma Muadhi kwenda Yemen, alikuwa peke yake. Alimtuma Abu Musa al-Ash'ari kwenda Yemen. Alimtuma Abu Huraira, alikuwa peke yake. Kwa hiyo khabarul wahid, mtu mmoja akija na habari, akija na hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari hiyo inahusu masala ya itikadi, na mtu huyo akawa ni thika, ni mwadilifu, habari yake itafanyiwa kazi. Na Alimamu Shafi'i rahimahullah, ukisoma kitabu chake Ar-Risala, ameweka mlango maalum akauita hujjiyatu khabari lwahid, hoja, mlango unaoonyesha kuwa ni hoja habari ya mtu mmoja. Kisha Alimamu Shafi akasema ahlu sunna qad talaqaw khabara alwahid aladli bilqabuli, hakika wameipokea na wakaikubali habari ya mtu mmoja. Na akasema walam ahfadh min ulamai almuslimin annahum ikhtalafu fi tathbiti khabari alwahid, mimi sijaona kwamba wanaochuoni wametofautiana kuhusu habari ya mtu mmoja. Kwa hiyo a'tiqaha fa innaha mu'mina, hadithi ya Aljaria ni hadithi ambayo ni sahihi, wala hakuna hoja katika hizo hoja ambazo zimetajwa na hao waliosema kwamba hii hadithi iko na ila. Na maelezo yako mengi tu. Hata Imamu Suyuti kwenye kitabu chake At-Tadrib ametaja kuwa khabarul wahidi hukubalika. Yani maelezo wanaochuoni yamejaa yanayoonyesha kuwa khabarul wahidi inakubalika.
Kwanza matamko ya hadithi hii ya hadithul jariya ni mudhtariba, yani hadha hadithun mudhtaribun, na mudhtarib ni katika aqsam za hadithi dhaif.
Hadithi hii anasema ni mudhtarib, na katika ilmu ya hadithi tukisema hadithi ni mudhtarib, maanake hiyo hadithi inazingatiwa ni katika hadithi ambazo ni dhaifu. Ukiambiwa hadithi ni munkar, hadithu ni shadha, hadithu fihi iftirabu, maanake hadithi hiyo ni katika aksamu dhaifu. Kuwa hii hadithi a'tiqaha fa innaha mu'mina ni hadithi ambayo ni mudhtarib. Kwa nini mudhtarib? Tukisema hadithi mudhtarib ni hadithi ambayo imepokelewa kwa matamko mengi halafu yanapingana. Moja katika maana ya hadithi mudhtarib ni hiyo, kwa sababu riwaya ya kwanza ambayo ameipokea al-Imamu Malik, hadithi hiyo imepokelewa hivi: Mtume alimuuliza yule jari akamwambia, atashhadina an la ilaha illa Allah, hivi unashuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Manake Mtume hakumwambia aina Allahu, yuko wapi Allah. Mtume alitumia neno atashhadina. Faqalat, yule kijakazi akasema ashhadu, mimi ninashuhudilia. Halafu riwaya ya Muslim imekuja hivi, aina Allah, yuko wapi Allah? Kwa maana ni hadithi moja lakini matamko yanatofautiana. Kwa hiyo kwa mujibu wa ilmu ya musalahu hadithi, hadithi ikiwa ina iftirabu, yani kuna kujigonga, basi hadithi hiyo inazingatiwa ni katika hadithi ambazo ni dhaifu. Shubha hii ni shubha ambayo ni nyepesi. Kwanza tunasema hadithi hii mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Hajari Amesema ni hadithi ambayo ni sahihi, lakini yeye mwanachuoni Ibn Hajari hakusema kwamba hii hadithi ni mudhtarib, hakusema hivyo, bali alimamu Ibn Hajari yeye ametaja kuwa hii hadithi ni sahihi, amepokea Alimamu Muslim. Lakini pia watu wanatakiwa kuelewa kuwa katika Muwatta ya Alimamu Malik, ndani ya kitabu hicho hicho cha Alimamu Malik, Alimamu Malik amepokea riwaya hiyo hiyo ambayo ameipokea Alimamu Muslim ikiwa na tamko la aina Allah. Kwa hiyo yani mtu asifikirie kuwa Alimamu Malik amepokea tu riwaya inayosema atashhadina, bali Imam Malik amepokea pia riwaya inayosema aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanachokifanya hawa watu ni kufanya talbisi na kufanya khidaa. Lakini riwaya ambayo ameipokea alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala, ambayo ina tamko la aina Allah, yuko wapi Allah, riwaya ya alimamu Muslim ni sahihi zaidi kuliko riwaya iliyopokelewa inayosema atashhadina an la ilaha illa Allah, hivi unashuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hebu tuisome ile riwaya ambayo ipo katika kitabu Al-Muwatta cha Alimamu Malik rahimahullah. Riwaya imepokelewa na Utba ibn Mas'udi anna rajula min al-ansari ata an-nabiy sallam bijariyatin lahu sauda faqala li rasulillah inna alayya raqaba mu'mina fa in kunta taraha mu'mina u'tiqaha faqala laha rasulullah sallallahu alayhi wasallam atashhadina an la ilaha illa Allah. Sasa angalia hii riwaya ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, ambayo imetaja, imekuja hivi atashhadina, ni kuwa kijakazi huyo sio kijakazi yule aliyeulizwa kuwa aina Allah, ni vijakazi tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kisa chasema hivi, Ibn Mas'ud asema mtu mmoja alikuja kwa Mtume na yule kijakazi alikuwa ni mweusi. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina kijakazi muumini, inna alayya raqaba mu'mina. Angalia matamko aliyotumia, mimi niko na mtumwa ambaye ni mu'min. Fa in kunta taraha mu'mina u'tiqaha, kama ukiona wewe ukimuona kwamba ni mu'min basi nitamwacha huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule kijakazi, atashhadina an la ilaha illa Allah, hivi unashuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Kwa hiyo riwaya aliyoipokea alimamu Malik ni tofauti na riwaya aliyoipokea alimamu Muslim kwenye sahihi yake. Hiyo ni moja katika majibu ya kuijibu shubha hii. Mmoja pia katika wanaochuoni Abdullahi Al-Ghumari Al-Maghribi katika kuieleza hadithi hii, yeye amesema kwamba hadithi hii ni shadha, licha ya kuwa shadha katika istilahi ya watu wa hadithi ni mukhalafatu thiqa liman huwa awthaqu minhu. Kwa hiyo Al-Ghumari yeye anasema hii hadithi ya kijakazi atiqaha fa innaha mu'mina, yeye anasema hii hadithi ni shadha, licha ya kuwa kusema kwamba ni shadha si kweli. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ambayo ni shadha ni pale ambapo yule mtu thika atakwenda kinyume na yule ambaye ni thika zaidi kuliko yeye, na katika hii hadithi hakuna maana hiyo, yani hakuna illa inayoifanya hii hadithi ikaitwa kuwa ni shadha. Kwa hiyo hakuna maelezo wala hakuna hoja katika maelezo ya huyu mwanachuoni Al-Ghumari aliposema kwamba hii hadithi nini? Hadithi ni shadha. Watu wa batili wamekuja na maelezo mengi kuikanusha hii hadithi, lakini maelezo yote yanajibika. Huyu Sagafi yeye kwenye hiyo tanqihi yake akaja kutolea dalili na riwaya ya Abdurrazzaqi Katika musannafi yake, lakini huyu bwana akachanganya wapokezi, yeye amechanganya wapokezi. Ama riwaya ya huyu Abdurrazaki ametajwa Ata, lakini sio Ata yule aliyetajwa katika riwaya Muslim, ghairu Atai fi riwayati Muslim, kwa sababu Ata katika riwaya Muslim anaitwa Atau ibnu Yasari, na Ibnu Juraiji pia hapokei kutoka kwa Ata ibnu Yasari. Sasa huyu Ata aliyetajwa katika riwaya ya Abdurrazaki ni Ata yupi? Ni Ata ibnu Abi Ribahi. Kwa hiyo Sagafi na yeye huyu amekuja kwenye tankihi yake pale ameeleza, akataka kuzifanya hii hadithi ya Abdurrazaki kuwa ndio ile ile hadithi ya nani aliyopokea al-Imam Muslim, lakini hadithi aliyopokea al-Imam Abdurrazaki ni tofauti na hadithi aliyopokea al-Imam Muslim. Kwa nini? Kwa sababu kwanza katika wapokezi kwa al-Imam Muslim kuna Ata, lakini Ata wa kule ni Ata ibn Yasari. Ama Ata aliyetajwa huku kwa nani? Kwa Abdurrazaki, sio Ata ibn Yasari, ni Ata ibn Ribahi. Kwa hiyo mpaka hapa hakuna hoja ya kusema kuwa hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim ndio hadithi hii iliyokuwa katika musannafi ya Abdurrazzaq inayosema atashhadina an la ilaha illa Allah. Lakini hata tukikadiria kuwa hadithi hii ni dhaifu, hata tukikadiria kuwa hadithi hii ni dhaifu, je, ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala hajastawi juu ya arshi yake kama wasemavyo masufi wakiongozana na ndugu zao mashia kuwa Allahu fi kulli makani, kuwa Allah yupo kila sehemu? Si kweli. Ziko dalili nyingi zinazoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika arshi yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani asema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arshi, kisha akastawi juu ya arshi. Na katika aya nyingine katika suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arshi. Na katika suratul Furqan, thumma stawa 'ala al-'arshi. Katika suratul Sajda, thumma stawa 'ala al-'arshi. Katika suratul Hadid, thumma stawa 'ala al-'arshi. Zote hizi zinaonyesha kwamba Allah yuko pahala. Kauli ya kusema Allah istaula, maana ya istawa maana yake istaula wa kahara, kwa maana ametawala.
Kwa hivyo maana ya aya Arrahmanu ala al-arshi istawa ni kwamba Arrahman mwingi wa rehma, ala al-arshi juu ya ufalme wake, mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, istawa yani istaula wa qahara, ni mwenye kutendesha nguvu na ni mwenye kupwekesha, na vyote vilivyomo katika ufalme wa mbingu na ardhi viko chini ya mwongozo wake na viko chini ya kudra yake. Ndiyo maana ya aya Arrahmanu ala al-arshi istawa, sio kama baadhi ya upotevu wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu amekaa au ametulizana katika arshi.
Tafsiri hii si tafsiri sahihi, kwa sababu neno istawa lajulikana maana yake ni kustawi kwa kitu, kutulizana kwa kitu. Ndio maana ya neno istawa katika lugha ya Kiarabu. Na hata wanaochuoni wa lugha wanasema aslul kalima baqa'u ala asliha, asili ya neno ni kubakia kwenye asili yake. Faman dhahaba ila tawili wajaba alayhi dalili, yule ambaye atakwenda kulipindisha neno kwenye asili yake anatakiwa alete dalili. Angalia aya hizi, Allah ametumia thumma stawa ala al-arshi, kisha akastawi juu ya arshi. Kuna aya Allah subhanahu wa ta'ala asema fasawahunna huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila sama, thumma stawa ila sama. Pale pana tofauti, thumma stawa ila Na kuna tofauti thumma stawa ala, ile thumma stawa ila sama manake Allah alikwenda kuiumba mbingu. Ama hapa imekuja ala, hii ala ina maana ya kustawi. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kule huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah ndiye aliumba vitu vyote vilivyokuwa katika ardhi. Hapo ametaja ardhi, kisha sema thumma stawa ila sama, kisha akakusudia kwenda kuiumba nini? Mbingu. Maanake istawa ya hapo ina maana ya kuumba. Hii ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mazungumzo yaliyotajwa nyuma yake imetajwa kuwa ardhi ndiyo iliyoumbwa. Kwa hiyo mazungumzo ya pili ni kuwa Allah akaumba mbingu. Lakini aya za huku zasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi fi sittati ayami, ndani ya siku sita. Thumma stawa, kisha baada ya hapo akastawi juu ya arshi yake. Kwa hiyo haya hayahitaji maelezo. Sasa mtu ukimwambia thumma stawa ala al-arshi, amestawi juu ya arshi, hivi Allah aumbe kiumbe chake kisha awe ndani yake?
Itikadi ya Uislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu hayuko ndani ya kiumbe chake. Ardhi hii ni kiumbe chake, mbingu ni kiumbe chake, arshi ni kiumbe chake. Ukiitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuko ndani ya arshi, maana yake umeitakidi itikadi ya al-hulul. Itikadi ya hulul ni kwamba muumba au Mungu aweza kuingia katika kiumbe, kama Manasara wanavyoitakidi kwamba Isa aliingia katika Mwenyezi Mungu aliingia katika mwili wa Isa. Hiyo ni itikadi ambayo kwamba ni mbovu kabisa. Kwa hivyo hakuna tofauti baina ya mtu mwenye kusema Mwenyezi Mungu yuko amekaa katika arshi au Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na baina ya mtu mwenye kusema kwamba Mungu aliingia katika mwili wa Isa. Hakuna tofauti, huyu ni kafiri na huyu ni kafiri. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi.
Hivi Allah anaweza kuwa ndani ya kiumbe chake? Neno ala maana yake ni juu. Na hata kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema aamintum man fi samaa, hivi mnajiaminisha nyinyi na yule aliyekuwa katika mbingu? Man fi samaa, yule aliyekuwa katika mbingu. Hii fia man fi samaa, fia hapa ina maana ya ala. Kama Firauni alivyowaambia wale wachawi waliomwamini Musa, akawaambia amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Mwishoni akawaambia thumma la usallibannakum fi judhu'i nakhli, kisha nitawasulubu katika vigogo. Fi judhu'i, fi ya pale ina maana ya ala, haina maana ya ndani. Kwa hiyo sio kila fi ina maana ya ndani, kuna fi zingine zina maana ya ala, kama Firauni aliposema thumma la usallibannakum fi judhu'i nakhli,